Tupo Ifakara Health Institute almaarufu kama taasisi ya afya ya Ifakara. Tutakuwa na mtaalamu ama mtafiti ambaye atatuelezea hasa kuhusiana na ugonjwa wa dengue kwa kirefu, mbu anaeneza ugonjwa wa dengue, anaambukiza ugonjwa huu katika mazingira gani, na mambo mengi tutapata na kuyasikiliza kutoka kwake. Karibu na uendelee kuwa nasi. Huyu ni Alphonse Asenga. Alphonse Asenga ni kijana mtafiti na mwanasayansi mwenye shahada ya General Science iliyojikita katika masuala ya zoolojia na sayansi ya wanyama.
Dengue ni ugonjwa unaosababishwa na virusi vya dengue. Virusi hivi husambazwa na mbu jamii ya Aedes. Mbu hawa huwa wanauma nyakati za asubuhi, mchana na jioni. Mbu hawa wanaoeneza ugonjwa wa dengue ni tofauti kabisa na mbu wanaoeneza ugonjwa wa malaria. Mbu wanaoeneza ugonjwa wa malaria ni mbu wa jamii ya Anopheles, mbu wa kike, na mbu wanaoeneza ugonjwa huu wa dengue ndo hawa mbu kama nilivyosema, mbu wa jamii ya Aedes. Mbu wanaoeneza malaria huwa wanauma usiku. Mbu wanaoeneza ugonjwa huu wanazaliana katika mazalia tofauti kabisa na mazalia yanayotumiwa na mbu wa malaria. Mbu huyu anayeeneza ugonjwa wa dengue anapenda kumuuma binadamu akiwa katika mazingira ya nje, na anazaliana kwenye vyombo mbalimbali ambavyo watu tunavitumia nyumbani, kama ndoo, mapipa na zile vyungu ambavyo viko nje, vile vinavyohifadhia maua, vinavyowekea maua, na pia kwenye vifuu vya nazi na matairi. Kwa kiasi kikubwa mbu hawa wanapatikana katika mazingira ya majiji na miji, ambapo pia na kwa sababu ya kwamba katika mazingira kama hayo ndipo ambapo yale mazalia yake yapo kwa wingi ukilinganisha na mazingira mengine. Mbu hawa wa dengue kwa muonekano ni weusi ambao wana mabaka meupe na meusi kwenye miguu, lakini pia wana michirizi meupe kwenye sehemu ya mgongoni. Mbu hawa wanaoeneza dengue si tu wanaeneza dengue, lakini pia wanaeneza pia magonjwa mbalimbali mengine kama homa ya njano. Wana uwezo pia kueneza Zika, wana uwezo pia kueneza homa ya chikungunya. Kwa hivyo njia kubwa ya kuweza kumdhibiti huyu mbu ni kuangamiza kwanza yale mazalia, kuhakikisha kwamba vyombo hivi havina maji. Ama kama ni lazima viwe na maji basi vifunikwe, na kuhakikisha tairi zote chakavu ambazo ziko mtaani zinaenda zinatupwa kwenye sehemu husika, ama yale maji ambayo yanakuwa kwenye zile tairi basi yanamwagwa ili kuzuia mbu huyu asiweze kutagia kuzaliana katika maeneo haya. Tahadhari ambazo zinaweza zikachukuliwa na mtu binafsi ni pamoja na kuvaa shati ama t-shirt za mikono mirefu, kuvaa suruali ama nguo ambazo zinaweza zikafunika sehemu kubwa ya mwili wake ili kuzuia mbu huyu asipate kumuuma. Lakini kama utaweza kufunika miguu yako ama mikono yako, basi unashauriwa kujipaka ile dawa ya kufukuza mbu, ile mosquito repellent, ili kuzuia mbu asikuume. Machapisho mengi yanaonyesha kwamba hapa nchini kwetu mwaka 2010 Ndipo ambapo kesi nyingi za dengue zilianza kusikika, na tangu mwaka huo ni kwamba kesi hizi za dengue zimekuwa zikiongezeka na mpaka sasa kesi hizi hata mwaka huu, mwaka 2019, ukitaka kuangalia watu wengi zaidi wameathiriwa na ugonjwa huu ukilinganisha na miaka ya nyuma. Na sana sana jiji la Dar es Salaam ndilo limeonekana kuathiriwa na ugonjwa huu kwa kiasi kikubwa sana. Miji mingine kama Tanga, Singida na tumesikia pia Dodoma. Yeah. Lakini sio tu hivyo, lakini kwa Dar es Salaam tukiangalia kuna maeneo mengi utakuta kuna matairi chakavu yamezagaa mitaani, na matairi haya ndiyo ambayo yanatumiwa na mbu hawa zaidi katika kuzaliana. Lakini pia nafikiri wakazi wengi wa Dar es Salaam wanapenda kutumia wana vyombo vya kuhifadhia maji kutokana na wakati mwingine kuna changamoto ya maji, kwa hiyo watu wanakuwa na ndoo kadhaa, wanakuwa na vyombo, mapipa kadhaa, wanakuwa na vyombo mbalimbali vya kutunzia maji. Kwa hiyo vyombo hivyo vinapokuwa wazi, wengine wanakuwa wanajisahau, vyombo vinakuwa wazi. Kwa hiyo vinapokuwa wazi, mbu wao wanatumia kwa ajili ya kutagia na kuzaliana, na baadaye mbu wao wanakuwa wana. Napenda watu pia wafahamu kwamba ugonjwa huu kwa kweli mpaka sasa hivi hauna tiba na pia chanjo hauna. Kuna chanjo ambayo inafanyiwa kazi sasa hivi, lakini bado haijaanza kutumika. Kwa hiyo mpaka sasa hakuna tiba ya ugonjwa huu wala chanjo yake. Kwa taarifa zilizotolewa na Wizara ya Afya na pia taarifa ambazo zinapatikana pia kwenye mtandao wa Center for Disease Control and Prevention inaonyesha kwamba dalili za dengue ni pamoja na maumivu ya kichwa yanayoambatana na maumivu ya macho, homa ya ghafla, maumivu ya viungo, misuli, mifupa na kupata uchovu mwingi katika mwili, kutapika, kichefuchefu na kutapika na mwili kuota vipele. Ni vizuri kujikinga zaidi mtu asiumwe na mbu. Na pale basi anapopata tatizo hili la ugonjwa huu, basi ni vizuri mtu aweze kutumia anashauriwa anywe maji ya kutosha na vimiminika mbalimbali, aweze kumeza dawa za maumivu. Pia aweze kuonana kwenda kupata huduma katika kituo cha afya. Tukiweza kukabiliana na changamoto hii ya uwepo wa matairi chakavu yaliyozagaa mitaani, tutaweza tukawa tumeweza kudhibiti mbu wao kwa kiasi kikubwa. Vyombo vya serikali kuweka sheria na taratibu kwamba ni marufuku matairi chakavu kuwepo katika maeneo ya mitaa na au matairi yote ambayo yapo yamezagaazagaa mitaani yachukuliwe yakateketezwe sehemu maalum ama yakapelekwe viwandani yaweze kutumika kwa matumizi mengine. Nia yangu kubwa ni kwamba mwananchi apate elimu, afahamu kwa undani. Kwanza afahamu huyu mbu, amfahamu, ajue namna ya kujizuia na ajue kwamba ni jukumu lake kulinda maisha yake na maisha ya watu wengine. Na serikali nayo ina wajibu wa kufanya juhudi zote wanazoweza kufanya kusaidia mwananchi na kuzuia mazalia haya ya mbu yasiwepo.
Mpaka hapo tumefikia mwisho wa makala yetu ya leo, ambapo tulikuwa na ndugu Alphonce Asenga, mwanasayansi na mtafiti toka Taasisi ya Afya Ifakara, ambaye alituelimisha kuhusiana na mbu anayeneza ugonjwa wa dengue. Endelea kuwa nasi kwa mfululizo wa makala zaidi.